Rabbi, Rabbi, Rabbi ya Rabbi ya Rabbi.
Baada ya mapumziko mafupi ambayo tayari tumekwisha pumzika, tukumbuke kwamba tulichokuwa tunazungumzia ni kukata miti iliyo katika maeneo ya haram ya Makka. Tumesema kwamba kukata mti, kung'oa mti wowote ule ulio katika eneo la Makka, katika eneo la haram ya Makka, na ukawa mti huo bado umbichi, ni haramu na ni marufuku kwa mwanamume na kwa mwanamke. Hii kwa yeyote yule, awe yuko katika ibada hii ya umra au hija, au hayuko katika ibada hii, awe ametoka alikotoka au alikuwa mwenyeji wa mji huu wa Makka, hawa wote kwao ni haramu. Mtume sallallahu alayhi wasallam kapiga marufuku tendo hilo. Lakini pia ikawekwa adhabu ya yule ambaye ataekata hiyo miti, na adhabu yake inaenda kulingana na miti yenyewe ilivyo. Baada ya hapo, labda tugusie katika yale tuliyozungumza kwamba ni marufuku kutoa nywele, lakini inawezekana kwenye jicho la mtu ukaota unywele katika sehemu ya kifuniko hiki cha jicho, ukawa unamkera, unamwathiri kwenye jicho lake. Anafanyaje? Tunasema kwamba kama ilikuwa umeota kwa huku ndani likawa unamkera, basi wana wazuoni wamesema kwamba ataruhusiwa autoe unywele huo, na wala hakuna chochote atachowajibika juu yake kwa kutoa unywele huo. Sasa baada ya kuelewa vilivyokuwa marufuku kwa mtu aliye katika ibada ya hija, sasa labda tuone endapo kama atayafanya yale yaliyokuwa marufuku, anachotakiwa akifanye ni kipi? Kwanza tunaangalia kwenye mnyama pori. Katika upande wa wanyama pori wanagawika sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza kuna wanyama waliokuwa wapo, wengine wanafanana na wanyama hao katika wanyama tunaowafuga, kama vile ngamia au ng'ombe au mbuzi au kuku na wengi, au nani hii wanyama wengine wote wale ambao wanaofanana tuliokuwa tunawafuga. Tunasema kama mnyama huyo anayefanana naye, mathalan kule kaua nyati, basi huku atatakiwa atoe ngamia au atoe ng'ombe. Au mathalan kule kaua mbuni, basi huku atatakiwa atoe ngamia. Kama ataua mathalan paa, huku atatakiwa atoe mbuzi. Au kama ataua kwa mfano sungura, huku pia atatakiwa atoe mbuzi. Hapa kinachoangaliwa si ukubwa, kwamba wanafanana kwenye upande wa ukubwa, pia haiangaliwi kwenye upande labda wa thamani, anafanana na huyu kwenye thamani yake au uzito wake. Hapana, kinachoangaliwa ni ukaribu tu wa kufanana na mnyama huyo, na hicho ndicho kinachohukumiwa. Hii ikiwa ndege huyo, mnyama huyo anayefanana naye huku. Lakini kama hakuna mnyama anayefanana na tulio nao huku, basi kitachofanyika atatakiwa atoe thamani ya huyo mnyama. Katika wale tuliosema wanafanana, tuchukulie mathalani kaua mbuni, ambaye tumesema huku anatakiwa achinje ngamia. Kakosa ngamia, anafanyaje? Wanasema kama atamkosa ngamia, basi atachinja mbuzi ng'ombe badala yake. Na kama atakosa, basi itabidi atoe sadaka chakula kwa thamani ya ngamia. Tathaminiwa ngamia kama angekuwepo, hiyo thamani inakwenda kununuliwa chakula, inagawanywa kwa watu walio pale. Yaani ninaposema walio pale, na kusudia walio katika eneo la haram ya Makka. Lakini inawezekana ikawa mnyama huyo yupo. Sasa katika kumtoa kwake, tunamtoa yule ngamia mathalani kama alivyo, au tunamchinja tunagawa nyama yake? Jibu ni kwamba hatolewi ngamia bado yu hai, bali atachinjwa, halafu itagawanywa hiyo nyama kwa hao maskini na mafakiri walioko Makka. Tutawagawia hao bila ya kuangalia kwamba huyu ni wa pale pale au alikuja tu lakini si mwenyeji wa pale. Mithali katika mafakiri walio hapo kwa wakati huo inakubalika kuwapa. Kwa hiyo tunasema kwamba endapo atamuua mnyama pori atathaminiwa. Yani kwanza atachinjwa mnyama pori ambaye aliyekuwepo, anayefanana naye huku ni mnyama gani? Au kitachofanyika itachukuliwa thamani ya huyo mnyama tuliye naye, atatolewa thamani, thamani yake itanunuliwa chakula, chakula kitagawanywa, au atalazimika kufunga. Kufunga huku idadi ya masiku yake yataenda kulingana na idadi ya vibaba ambavyo angewajibika kutokana na thamani ya yule mnyama anayefanana naye. Mathalan, alikuwa anafanana na ngamia, basi ana uhuru wa kutoa mnyama huyo ngamia akachinjwa, au ana uhuru wa kuchukua thamani ya ngamia huyo akenda akanunua chakula akagawa, au ana uhuru wa kuchukua thamani ya mnyama huyo halafu hiyo thamani ikawa kwa chakula na chakula kikawa kimekosekana, basi atalazimika afunge kulingana na pesa zile zingekuwa zimenunua vibaba vingapi. Kwa kila kibaba kimoja itabidi afunge siku moja. Hizi ni sura tatu ambazo zinakhiarisha kwa mtu aliyepatwa na tatizo hili. Anaweza akafanya hili au akafanya lile, halazimiki kufanya moja tu, bali lolote katika haya ataloliweza au atalotaka kuamua kufanya hivyo atafanya hivyo, kwa maana kwamba atachinja au atathamini au atafunga kwa idadi ya vibaba. Haya yanapatikana kutokana na kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iliyo katika Surati Al-Maida aya 95. Allah anasema, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, ya ayyuhalladhina amanu la taqtulu as-sayda wa antum hurum wa man qatalahu minkum muta'ammidan fajaza'u mithlu ma qatal minan na'am yahkumu bihi dhawa adlin minkum hadiyan baligha al-ka'ba au kaffara ta'amu masakin au adlu dhalik siyama liyadhuqa wabala amrihi afa Allahu amma salaf wa man aada fayantaqimu Allahu minhu wallahu azizun dhuntiqam. Maana maelezo haya, Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza kwamba enyi mliyeamini, mnapokuwa katika ibada ya hija msiue wanyamapori hali mko katika ihramu. Hiyo ihramu inaweza ikawa ya hija, inaweza ikawa ya umra. Na kama itatokea katika ninyi akaua mnyamapori kwa maksudi, basi lazima amlipe, na atachokilipa kwa yule mnyama mwenye mithli atatoa mfano wa kile kinachofanana, katika ngamia, ng'ombe, mbuzi na kondoo. Kama mnyama huyo anafanana mmoja wa hawa, ndiye atayemlipa. Na yule wa kusema kwamba huyu anafanana na ng'ombe, huyu anafanana na mbuzi ni nani? Anasema kwamba hukumu hiyo itatolewa na watu wawili walio waadilifu katika ninyi, na uchinjaji wake ni pale atapofika Alkaaba, kwa maana wakati ule wa kuchinja. Au kama hakutoa kilichokuwa mithli, basi atatoa chakula kuwapa maskini, na chakula hicho kitaenda kulingana na thamani ya yule mnyama mithli. Au anaweza akafunga kwa kila kibaba siku moja, kibaba kilichonunuliwa au chakula kilichonunuliwa kwa thamani ya yule mnyama aliyekuwa mithli. Mwenyezi Mungu anasema iliwekwa hivyo ili aonje uharibifu alioufanya na balaa lake, na Mwenyezi Mungu inshallah atasamehe yaliyopita baada ya kutekeleza hayo. Lakini atayerudia tena baada ya kosa hili, Allah anasema atamuadhibu, na Allah ni mshindi, Allah ni mwenye mateso na adhabu kali. Kwa hiyo hili ndilo kafara analotakiwa au fidia anayotakiwa aitoe mtu aliyeua mnyama pori. Hapa vizuri tukapata angalizo katika utekelezaji huu. Tumesema kwamba asitolewe huyu aliyekuwa mithili bado yuko hai, bali lazima achinjwe. Lakini pili, ichukuliwe thamani ya huyu aliye mithili, si thamani ya yule mnyama pori. Lakini pia haijuzu kutolewa pesa, bali pesa zikanunue chakula na hicho chakula ndicho kitachotolewa. Lakini kingine cha kuangalia hapa, huyu mnyama aliyechinjwa haruhusiwi huyu afanyaye kafara kumla hata sehemu ndogo, bali anatakiwa atoe sadaka yote. Hii kwa yule mnyama aliyekuwa anafanana na yeyote katika wanyama tuliokuwa nao. Lakini aina ya pili ni wanyama ambao hawana mfano wa wanyama tuliokuwa nao. Basi huyu kitachofanyika ni thamani ya mnyama huyo itaenda ikanunuliwe chakula na kitolewe sadaka, au thamani ya mnyama huyo itakwenda katika manunuzi ya chakula. Kama ikingenunuliwa chakula vingetokea vibaba vingapi, na hapo ataenda katika kufunga kwa idadi ya vibaba ambavyo vingepatikana hapo. Hii pia tunakwenda katika fidia ya utaratibu ule wa kunyoa. Tunasema kwamba ana khiari kufanya moja ya mambo matatu yule aliyenyoa. Tutakumbuka kule katika hadithi ya yule Ujara tulisema kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama alimshauri kati ya kuchinja, kutoa sadaka na kufunga siku tatu. Kutoa sadaka pishi tatu kwa kuwagawia watu sita waliokuwa maskini, au kufunga siku tatu kufuatia kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala iliyo katika hukumu hii. Insha Allah tutakuja tuieleze katika kipindi kijacho. Kwa leo tutasimama hapa, lakini bado tuko katika mfululizo wa maelezo kuhusu ibada ya hija. Assalamu alaikum warahmatullah.
Rabbi ya.